Niko na Dayana Nyange, uko poa?
Poa, nikakwambia asante.
Ni kwamba ni asante, umeamua kusema asante.
Umeniuliza niko poa, afu niseme asante. Niambie.
Una vibe always. Siri yako ni nini ya kuwa na vibe kila kukicha?
Nafikiri niko hivyo, sio kwamba ni kitu special au najiandaa, just niko hivyo tu. Yeah.
Umekuwa ni mtu ambaye una support wasanii wengi sana na umekuwa hivyo, una sehemu yote ambapo unapoalikwa huwa unatokea. Unahisi siku ukija kuwa na jambo lako wewe, wasanii watakuja kuparticipate kama ambavyo una participate kwao?
Yes, naamini itakuwa hivyo kwa sababu mi natokea kwenye sehemu za watu wengi na nawasupport wengi, kwa sababu naamini as an artist kama naalikwa kwenye sehemu na nina muda, sina sababu ya kutokwenda unless kama labda ni sehemu ambayo nahisi siko comfortable kwenda, yes, naweza nisiende.
Wewe ndo msanii pekee wa kike ambaye hana makundi, hana matabaka, sio team Diamond, si team Alikiba, si team HARMONIZE. Umeweza vipi ku maintain hivi vitu?
Nafikiri ni kuwa free tu kwamba Diamond ni kakaangu, ni msanii mwenzetu, anafanya vizuri. Ukiangalia Alikiba ni kakaangu pia, HARMONIZE hivyo. So wote ni wasanii wazuri, wote wanafanya vizuri, kila mmoja ana mapungufu yake na mazuri yake. So as mtu unatakiwa tu ujue jinsi ya kuishi nao. Yeah.
Nakumbuka wakati unafanya ngoma na Davido, HARMONIZE alikuwa emotion sana. Alipenda kile ambacho umefanya na Davido. HARMONIZE, yeah, alikuwa emotion sana kwa kile ambacho ulikifanya kwa Davido. Na Diamond pia na Alikiba alikuwa hivyo hivyo.
Yeah, no, it's not good kuanza kujaji. Unajua kila kitu kinapotoka, kila mtu ana mapokeo yake. Siwezi kutaka alivyopokea Diamond ndivyo apokea HARMONIZE, au alivyopokea HARMONIZE ndivyo apokea Alikiba. All we need, kitu unachofanya ni kwamba aliyepokea kwa ubora na akasupport, I'm happy na appreciate it. Ambaye hakufanya, it's okay, kwa sababu support hutakiwi kuforce. Hutakiwi kuforce support, yeah.
Kama ilinyima jitihada zako kwamba nyumbani napambania taifa, nyumbani hawasupport, even ni magiant pia wa kiume.
Mtu mmoja au wawili hawezi kukukwamisha riziki yako au baraka zako. Ukiweka hivyo, ina maana utakuwa unaruhusu hata shetani kushikilia hiyo kwamba bila mtu fulani wewe huweza kufanya kitu fulani. Mi nafikiri mtu anayekusupport unatakiwa kumshukuru, lakini asio kusupport, you just need to understand, labda akusupport leo, kesho atakusupport.
Pengine labda kuna wivu wote ambao watu walihisi kwa nini Dayana amefanya kazi na Davido, ilipelekea pia watu wengi kuto kusupport.
Sidhani, na hata kama ipo basi itakuwa ni changamoto kwao, kwa sababu ile kazi ipo, ishafanyika na itabaki pale.
Na haukulipa hata senti 5 kwenye video pia?
Na video imelipiwa. Lazima Video, yes, nilikuwa na management, lazima ulipie video.
Wewe mwenyewe.
Tena video ni hela nyingi kwa sababu the director ndo anaofanya kazi za Davido na wasanii wakubwa na wenzetu wako very expensive. Na hela ya Nigeria ni kubwa, ni nyingi hela ya video. Siwezi kusema kwamba nilifanya nyimbo bure, nikafanya kurekodi bure, nikaenda na Davido nikafanya bure, video bure, itakuwa ni uongo.
Almost milioni 200 zilifika.
Ni hela nyingi ilitumika. I cannot say how much, but ni hela fulani ilitumika nyingi ya.
Uwepo wa wadogo zako Zuchu na Nandy kushindana katika games, maybe unafurahia?
Yes, ni kitu kizuri, sio tu kushindana. Wafanye kazi nzuri, wapeane sapoti, ila kujua tu kila mja na riziki yake hapo.
So maybe kuwepo kwa wasanii wengi wa kike, lakini pia baadhi wanapitia changamoto kama Anjella amepitia changamoto mdogo wako, ulibahatika kuzungumza naye kumweleza changamoto za mziki zinavyokuwa?
Anjella ni mdogo wangu na naamini anafanya vizuri sana, anajitahidi, anajitambua, tunaongea mara kadhaa na nampenda sana. So naamini ni mtu ambaye anajielewa na anafanya kazi zinaenda na ana kipaji kizuri. So kila kitu kitaenda tu, kitafanyika tu vile Mungu ambavyo anataka.
Maybe hukofia kuona yeye ametoka Konde Gang na kuweza kusimama peke yake kwa sababu hana management kubwa yenye nguvu?
Mi nafikiri Konde Gang wamemsaidia kumfikisha pale alipo, na kutoka kwake bado ni kitu kizuri, kwa sababu inaweza ikawa ni kitu kizuri au ni kitu kibaya kama atashindwa kujisimamia vizuri, lakini kama amepata baraka zote na ametoka na ameachia kazi zake, nimeona ameachia kazi yake, sikumbuki inaitwaje, inafanya vizuri.
Blessing.
Yes, called Blessing. So ni kitu kizuri. We don't need to kuweka watu. Hey mami. We don't need kuwaweka watu kwamba bila mtu fulani huwezi kufanya kitu fulani. Unachotakiwa ni kufanya kazi yako kwa wakati wako, kusubiri baraka za Mwenyezi Mungu tu. Basi.
Tumalize na hili hapa. Kumekuwa kuna story nyingi sana kuhusu tour za Marekani. Tumeona wasanii wengi wanafanya tour za Marekani and still HARMONIZE pia anafanya tour Marekani.
Still bado kuna negative comments kwamba wasanii hawajazi. Huoni hiki kitu maybe kinaweza kuwa kinamkatisha tamaa mtu kama HARMONIZE akifikiria kwamba anashindana maybe na timu kama Diamond, Diamond anajaza na nini? Huoni kama inavunja wasanii nguvu kuwashindanisha hawa wasanii?
What I can say, HARMONIZE anaingiza hela. Asingekuwa anaingiza hela, asingepoteza muda kwenda kule kutembea au kufanya chochote. It doesn't matter anaingiza kikubwa au kidogo, ni cha kwake. Ushindani ni kitu kizuri kwenye sanaa na kwa taifa letu, na wao ndo wanajua changamoto za ushindani. Mimi I don't want to kuweka makundi kwamba fulani kafanya hivi kafanya hivi. Marekani sio Sumbawanga, sio Tandahimba useme ana nini, anaenda kupambana kusupport wanaompenda, wataenda wataingiza. It's just mziki, unajua ni talent, unatumia nguvu, ni kipaji, lakini pia ni just having fun. It doesn't matter hata wakiwa watu wawili, kama na ile mood ya kuimba nitawaimbia na I'll be okay. Yep.
Mimi nakushukuru.
Kingine cha mwisho tu niwaambie, nimetoa wimbo wangu mpya unaitwa Naye, unapatikana kwenye all digital platform. Enjoy. Don't forget to subscribe my
Sasa hivi upromote kama zamani, Dayana.
Naenda kidogo kidogo, mambo ni mengi, majukumu, kazi.
Zamani ulikuwa una push sana.
Sasa how come sasa hivi kwani tofauti?
Nisikize ile goma lako na Billnass lilipush kweli kweli.
Zamani kuna vitu vingi vina.